Kuleta istighfar na kujitahirisha sisi pamoja na yale machafu tuliokuwa nayo. Kwa sababu gani imekuja Rajab mwanzo, na kwa nini Rajab ikawa yahusiwa watu kufanya istighfari ndani ya mwezi wa Rajab uliopita? Kwa sababu lau tutaingia ndani ya Ramadhani na nyoyo zetu bado zimezoea maasi, ni nyeusi bado kwa kumaasi Alhaqu subhanahu wa ta'ala, basi Ramadhani hatutotoboa. Na ndio utaona wale ambao hawakutumia Rajab na hawakuitumia Shaabani hii ambayo tuko ndani, Ramadhani yao ni ngumu sana, inawapa tabu kufunga, wanapata tabu kuwa watuifu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ndio utakuta kumi ya kwanza msikiti umejaa, kumi ya pili msikiti uko nusu, kumi ya tatu wamerudi wale wale maratibu wa kila siku, sofu mbili sofu tatu, kwa sababu mwanzo katika mwezi wa Rajab hawakukanyaga nafsi yao. Ilikuwa mwezi wa Rajab umekuja ni kuikanyaga nafsi kisawa sawa. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kufanya mazoezi ya kufunga na kusoma Qur'ani na kufanya ibadati mbalimbali, moyo uzoee. Ndio utaona kijana kidogo akiwa ataka kuanza kutembea, haamki tu kutembea, ataanza kujivuta chini au atembee na tumbo kwanza, atambae na tumbo, aje atambae na magoti mpaka afike kusimama, aanze kutembea na ukuta ndo atembee. Sasa mwezi wa Rajab ni mwezi ambao wakanyaga nafsi, waanza kutembea na tumbo kwa kusafisha nafsi yako. Yaenda kumalizika mwezi wa Rajab, ushaanza kutambaa. Shaabani imeingia, umeshika, unasimama ukishika ukuta ukitembea. Ramadhani ni matembezi yenyewe, ndo hali inavyotembea, ambao twafaa kuwa kwa namna hiyo, ndo tutaona faida ya Ramadhani kuipata mpaka tuitumie Rajab na tuitumie Shaabani, ndo tuione Ramadhani. Ikiwa hatukuitumia mwezi wa Rajab, hatukuutumia mwezi wa Shaaban, basi Ramadhani hatuna na hatutouona Ramadhani wala hatutopata kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bado utaona ni mitihani, ibada imekuwa ngumu, swala bado hivyo hivyo, tuko na Ramadhani, lakini mtu anafunga ila swala haswali. Swala kubwa ya watu wenye kufunga magharibi, kwa sababu hiyo magharibi huko msikitini, misikiti mingine ina pilau, misikiti mingine ina kadhaa ina kadhaa. Sasa mtu utamuona saim ajua swala yake kubwa yeye ni maghrib, ambao kwamba yafaa kufanya mazoezi. Yalikuwa mazoezi yaanze katika mwezi wa Rajab, sasa hivi Shaaban ni kusafisha tu, kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwa fil iman, katika maandalizi ya Ramadhani kuna tasfiyatil qulub, kusafisha nyoyo zetu. Kisha kuna atasamuh, kusameheana. Katika kujiandalia na mwezi wa Ramadhani kuna tasfiyatil qulub. Kwanza nyoyo zetu sisi tuzitahirishe ili tupate ikhlasi. Kama hatutopata ikhlasi, ikiwa ikhlasi itakuwa ngumu kuja, tuikanyage nafsi zetu mpaka tuhakikishe lau ikiingia Ramadhani ile ikhlasi ipo, kwa uchache ipatikane ikhlas, lakini malengo yenyewe ni kupatikana hudhurul qalb, moyo kuhudhuria katika ibada, kupatikane ndani ya Ramadhani mtu kuwa yeye amefunga, lakini ile funga yake amehudhurisha moyo wake ndani ya funga yake. Sama biqalbihi, kwanza amefunga kwa kutumia moyo wake yeye, moyo wake umefunga kutokamana na afkar na sifati madhmuma, sifa zilizokuwa za kutukanika, moyo umesafishika kihali ya juu. Sasa yatakikana sisi kabla ya kuingia Ramadhani tuangalie jinsi gani tunasafisha nyoyo zetu sasa. Kwa lugha nyingine tutasema saa hizi ma nabghihi al-ihsan fi a'malina, tunachokitafuta sasa sisi tunatafuta kitu kinachoitwa al-ihsan, wema, kwa sababu Mtume alipokuwa anazungumzia al-ihsan alisema ni an ta'budallaha kaannaka tarahu, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mfano wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ile ibada yako ya funga Ile ibada yako ya sala, ile ibada yako ya nawafil mbalimbali, ile ibada yako ya sadaka, ibada yako ya aina yoyote, antaabudu Allah kaannaka tarahu, kama wewe unamuona Alhaqu subhanahu wa ta'ala, iwe ni kama wewe Allah subhanahu wa ta'ala umuona mbele yako. Ibada yataka ifikie kiwango hicho. Imekataa kabisa, tuona ile ya chini zaidi, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ikiwa wewe humuoni Allah, basi uwe na ile yaqini ambayo daraja ya chini zaidi kwamba sawa, mimi moyo wangu umekataa kukubali Mungu aniona, basi kukubali kwamba mimi namuona Mungu mbele yangu kila wakati, niko na yeye, wacha basi niweke kwenye moyo wangu kwamba yeye aniona. Sasa ukiangalia mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kukanyaga nafsi mpaka nafsi ikubali kwamba kuna aliyeumba nafsi yenyewe, na nafsi yafaa kukubali kukanyagiwa chini, iteremke daraja yake, iteremke kiwango kwamba ikubali nafsi kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa katika maandalizi ya Ramadhani, kwanza nyoyo zetu zimeshika kutu, zataka kusafishwa. Usimwangalie jirani, usimwangalie mwenzie useme Ramadhani yaja lakini yule bado mlevi, Ramadhani yaja yule bado msharati, Ramadhani yaja bado yule. Wewe kwanza jiangalie, Ramadhani yaja, wewe uko kwenye hali gani? Mzungu akwambia look at yourself before looking at another one. Wewe kwanza jiangalie mwenyewe kabla hujaangalia mwingine, sio? Jiangalie mwenyewe, hasib nafsak wala tuhasib ghairak. Wewe jihesabu mwenyewe, usimhesabu mwingine. Kwa nini umwangalie mwingine utake kumhesabu na ile hali wewe mwenyewe una matatizo? Sasa nafsi yako mwenyewe kwanza iangalie nafsi yako, ni kiwango gani wewe umeifungua moyo wako, umeusafisha moyo wako mpaka Ramadhani ikija hautokuwa na hasara ndani yake. Kila mmoja ijue Ramadhani yake sasa. Kila mmoja akifika ndani ya Shaaban ajua kwamba mimi funga yangu itatembea vipi, kwa sababu hii hali ya Shaaban ya kuonesha utakapokuwa mbele. Sasa mwanzo nafsi zetu, kukanyaga nafsi, kusafisha moyo, moyo ukubali kwamba tumeamua kuingia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo hatutoingia kiukamilifu kwa sababu sisi ni wanadamu, kukosea ni tabia yetu. Sisi tumeumbwa twakosea kila wakati, kila wakati sisi tuingia kwenye makosa tofauti tofauti, lakini ni vipi sisi tutakubali na tutazikanyaga nafsi zetu, tukubali kwamba Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi turudi kwake. Hizi zote ni rahma za Mwenyezi Mungu, mapenzi yake, atuonesha mapenzi Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu atupenda kiwango kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum, ni miezi minne ikiwemo Rajab peke yake, tunao mwezi wa Shawwal, tuna Dhulqa'da, tuna Dhulhijja, zimefatana hizi. Lakini pamoja na kwamba hii minne ipo, kuna zingine special tu. Ukiangalia Shaabani hukutajwa kokote, lakini ina daraja kubwa kuangalia kiwango kwamba Mwenyezi Mungu amefika kutubadilishia sisi kibla, kuirudisha, kuitoa Baitul Maqdis kuileta Maka. Mwenyezi Mungu amefika paka kututukuzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kututeremshia aya ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, imeteremka ndani ya Shaaban, kiwango kwamba Mwenyezi Mungu amekubalia Mtume Muhammad shafaa yake kwa umma ndani ya mwezi wa Shaaban. Toka mtume anaomba, ameomba shafaa kwa umma, amekuja kukubaliwa shafaa yake ndani ya umma ndani ya mwezi wa nini? Wa Shaaban. Sasa mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kila mmoja sasa ndo apige tochi. Mtume alikifunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Alipoulizwa akasema, hakika watu wanaghafilika sana ma baina Rajab wa Ramadhan, baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhan watu hughafilika, ambao ni Shaabani ndio iko katikati ya baina ya Rajab iliyopita na Ramadhani iliyotufuata. Kwa nini watu hujisahau? Watu watambua vizuri kwamba Rajab ni mwezi mtukufu, Ramadhani mwezi mtukufu, lakini hasa hii Shaabani watu wafanye nini? Hawaitambui. Na ndio utaona sasa hivi kila mmoja yuko kwenye preparation ya ration ya Ramadhani, hata aeke mchele, Eke unga, aeke nini, ajaze nyumba mzuri, ameijaza sawa. Si haramu kuandaa vizuri na uweke barnamiji yako, utafuturisha watu kadhaa ndani ya Ramadhani, haina matatizo yoyote. Lakini before kufikiria kuandaa vyakula ndani ya mwezi wa Ramadhani, emu umefikiria kiwango gani wewe kuhusiana na imani yako ndani ya Ramadhani itakuwa vipi? Itikadi yako ndani ya Ramadhani utakuwa vipi na utakuwa unafunga vipi? Hii ni kitu ambacho yatakikana watu tujaribu kufikiria kabla hatujafikiria yote. Kwanza, moyo wangu umekubali kupokea Ramadhani? Ndio swali kila mmoja jiulize. Moyo wangu umekubali kupokea mwezi wa Ramadhani? Na kama umekubali, je, kwa tabia ninazozijua mimi mwenyewe nafsi yangu nina tabia mbaya, nimebadilika kiwango gani? Moyo wangu mimi pamoja na yale maasia tuliyokuwa nayo, nimebadilika kiwango gani? Yatakikana yazingatiwe kwa mimi mwenye kuzungumza na wenye kunisikiza, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba tumeghafilika nalo. Tuona Ramadhani ni mwezi hauna neno tu, basi ya tutafunga sisi, itapita nayo hiyo imeenda. Lakini usione Ramadhani itakuja ikuage. Wewe ndio utaiaga Ramadhani, kwa sababu Ramadhani bado yaja, ila wewe kupatikana tena kwenye Ramadhani nyingine ndo kuna kazi. Bado Ramadhani iko barabarani, yaja nyingine. Sasa wewe hii Ramadhani yatakikana mtu afunge saumul muwadda, funga ya mtu anayeaga, funga ya mtu anayeaga. Ramadhani mwaka jana tulikuwa na watu na walitarajia pia watafunga mwezi wa Ramadhani hii, si mgonjwa mzima. Tuna ndugu yetu aliyopata ajali juzi mkamzika mzima, ampata ajali yule akafanya nini? Sasa usione ni yeye ampata ajali akaondoka. Wewe pia waweza kutoka tu na hata usijigonge na nini, ukatoka tu kidogo nje, ukamwambia mwenzio nasikia kichwa kinaniuma, na ndo inna lillahi. Sasa kama Ramadhani iliyopita ulifanya mchezo, unafikiri kuna nyingine? Lazima. Kwa nini tuseme tujiandalie Ramadhani? Kwa sababu hiyo Ramadhani ina ofa. Hiyo Ramadhani ina siku moja ambayo mikidari yake ni miaka 80 na ngapi na tatu, alfi shahr, 83 years, wapata thawabu ya ibada ya miaka 80 na ngapi? Yaani wewe ukiipata Ramadhani hii yote kwa kikamilifu, ukaipata vizuri, ukapata Lailatul Qadri pia, wahesabiwa kuanzia hiyo siku kuendelea mbele kwamba wewe una thawabu ya miaka 83. Wewe unatarajia kufikisha miaka 83 mbele? Ule aliyozaliwa leo atarajii kufika, utakuwa wewe ushapiga tayari miaka yako 30 40, watarajia 83, unataka kugeuka tena museum. Kila mmoja sasa ataka kukuona huyu ana miaka 200. Sasa ni sisi sasa hivi tuangalie ni vipi sisi tutasafisha nyoyo zetu kuingia ndani ya Ramadhani. Target kubwa mwanzo, tathhirul qulub, tutahirishe nyoyo zetu. Kutahirisha nyoyo ni kuhakikisha moyo wako kwanza ni safi, umekuwa mwepesi kwa ibada. Hakuna ibada utafanya isipokuwa utajisikia. Jambo la kwanza, yani uwe mwepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe mwepesi kwake yeye Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mwepesi kwa Mwenyezi Mungu, basi mambo yote yatakuwa sawa. Lakini usipokuwa mwepesi utakuwa mzito, ndio utaona mtu ndani ya Ramadhani, imefika Ramadhani, yeye tarawehe ya swali, shida nini? Nina shibe. Aweza kula vyakula sampuli 90, isha ikampita, wewe uko siwezi, hawezi kuinama, hawezi kusimama, yeye yuko tu hapo sasa, kwa kama dude lile halina maana tena. Tarawehe ya kuswali, isha ya kuswali, ameenda kulala. Haya, amelala, ameamka daku tena, amepakia kisawasawa kuliko hata futari. Akiweka kichwa chini, akirudisha tena kichwa ni saa 10.
Akitoka usingizini ni saa 10, hakuswali fajiri wala dhuhuri, na asiri yenyewe akiamka ajisikia mwenyewe amechoka, yani kivovote nafsi yake haiwezi kulala mpaka magharibi, kwa sababu ajua magharibi karibia wakati wa kula. Saa 10 yeye yuko macho. Sasa mpaka nafsi ije ikose tabia hiyo ndani ya Ramadhani, ni sasa uitofishe, uionyeshe sasa tunaingia kwenye mabadiliko, na katika mabadiliko hayo tuamue kubadilika kabisa.